Usiku wa kuamkia leo, Alikiba alitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimezuka kule Nigeria baada ya pages mbalimbali za Nigeria kuweka orodha ya nyimbo 7 za Diamond Platnumz ambazo zimekopi ama zimekuwa inspired na nyimbo za wa Nigeria. Sasa Alikiba kupitia Twitter akawa ameandika, tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Sasa Jumatano hii Diamond Platnumz amemjibu Alikiba na amemjibu kwa kucomment katika posti yake Jux ambaye aliweka hii akisema, enjoy Cree Challenge. Naomba niwape ripoti za wimbo wetu pendwa namba 1 na unaoongoza kwa kuzungumziwa barani Afrika kwa sasa. #enjoy. Ikumbukwe ripoti hii ni ya siku 4 tu, bila nyinyi mashabiki zetu pendwa sisi ni nani? Akaweka hii moja kushukuru, my brother Diamond Platnumz, we did it. Kwenye caption akawa ameandika tu #enjoy Cree Challenge. Then Diamond Platnumz akacomment hapa akisema, niko angani tu Toronto, Canada. Nasikia huko duniani kila nyumba, klabu, chochoro na kona mtandao gumzo ni enjoy. Hayo mengine niachie mie. Ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemwingia. Maana wakifanya wengine utasikia magenius wana akili wamesample, tukifanya sie tumekopi. Wangekuwa waumiza vichwa kweli, wangeimba Mangaka, Lizombe au Lingunjumu, ngoma na miziki ya kwetu. Mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikiwa? Nye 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 few. Unaona eh? Sasa kwa hiyo hapo amemjibu Alikiba baada ya Ali kusema kwamba waumize vichwa. So yeye amemwambia kwamba okay, kama kweli nyinyi waumiza vichwa basi mngeimba hizi nyimbo za kinyumbani. Watu wanasemaje hapa katika replies? Huyu anasema ndiyo papa, tuna enjoy kama kawaida. We are together. Diamond, we ni mwamba, si tuna enjoy tu wimbo bora duniani. Akaweka huyu ameweka moja kucheka, Uswahili umelala hapa, sie sumu ya nini wakati tuna enjoy life, si tunakupenda hivyo hivyo mwaya. Vita bado mbichi. Diamond na mbaya zaidi wameharibu kwenye mapiano, nasikia hivi na wao wana enjoy kama sisi tu. #WCB for life. Huyu mwingine anasema acha michambo ya mama mkwe wako Khadija Kopa. Ukweli ni kwamba umekopi na kupesti, hamna nyimbo hapa. Watanzania wengi tumejaa unazi. Sasa kama Kiba anaumiza kichwa, mbona muziki wake hujavuka hata East Africa? Sidhani kama hapa South Africa au kule Niger Kiba anafahamika. Tanzania inajulikana kimuziki Nigeria sababu yako bro. Wengine wanatembelea upepo. Diamond umeona sindano zimewaingia sana na sumu yao imewaua. Huyu anasema tuendelee kuenjoy, tuwaache waendelee kutuongelea kwani ni moja ya promo wakituzungumzia. Mwingine anasema wao nye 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 na ndevu zao hawana hata aibu, na sisi huku tuna enjoy, sio shida zetu. Mufasa, take your answer. If you don't know Swahili, go buy a dictionary. If you don't get it, forget about it. Mwingine anamwambia tofauti ni huyu mwenzako ana sample na wewe una copy. Wewe mpaka lifestyle yako, yani maisha unaoishi ni ya kuigiza kutoka kwa wasanii wa mbele. Mfano mzuri ni huo msuko wako wa nywele. Mwenzako kasuka kapendeza, wewe umesuka unaonekaniwa kama chizi fulani. Kuwa wa kitofauti baba, ndio uzidi kujulikana. Hivyo unavyofanya sasa, wenzako kitambo washafanya vifanya. Ndio maana siku hizi hakuna anayekushobokea. Hayo ni maoni tu. Huyu anasema hili ndio jibu nililokuwa nalisubiri kwa amani. Kama bakola imekolea mpaka wanasema una kopi sana. Mwamba wewe endelea kukopi pale panapohitajika kukopi mwaya. Kasemaje, uwe una kopi, uwe unaiba, uwe unanyang'anya, uwe unapora, hizo nyimbo si mashabiki zako, tuko na wewe. We kama ambavyo umeona reply za mashabiki wake wanasema poa, na walikuwa wanasubiria jibu kama hili. Lakini ndio hivyo, Diamond karusha kijembe kingine tena kwa Alikiba akiwaambia mbona wamemendea, wamedandia tena kwenye mapiano na mapiano zenyewe za kuandikiwa. Noma kweli. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.